Wa Dodoma TV, tuko hapa katika mkutano mkuu maalum wa CCM ambapo leo ndio siku ya kwanza mkutano huu unakwenda kuanza, na tayari watu mbalimbali wamejitokeza wakiwemo wanachama wa Chama cha Mapinduzi wenyewe, lakini na wananchi kwa ujumla, na kubwa ni watu kutaka kuona matarajio ya kile ambacho kinakwenda kufanyika kwenye mkutano huu mkuu maalum.
Vyote hapa nchini. Mkutano huu una online TV 80, una mitandao ya kijamii 150. Kwa hiyo nasema mkutano huu umesimamisha Tanzania leo ni Chama cha Mapinduzi.
Tunafahamu kwamba ni mkutano huu maalum. Je, una umaalumu gani? Hebu tusikie kutoka kwa hawa wanachama wenyewe pia na wadau ambao wamefika kwa ajili ya kushiriki katika huu mkutano.
Tunazima zote, tunawasha.
Tunaye hapa ni moja ya wanachama kutokea hapa Dodoma.
Mwambie jirani yako,
Karibu sana.
Asante sana kakaangu, nashukuru sana.
tunazima zote, tunawasha.
Bana, ni mkutano mkuu maalum wa Chama cha Mapinduzi na wewe ukiwa kama mwanachama umefika hapa.
CCM oye!
Kwanza tukutambue kwa majina, lakini unaweza kutuambia umaalumu huu uko kwa namna gani kwenye huu mkutano kwa leo kupitia chama hiki cha Mapinduzi?
Mheshimiwa Mwenyekiti, tunaenda na wakati kidijitali. Mkutano huu kwa wale waliokosa nafasi, Chama cha Mapinduzi kimeweka skrini katika baadhi ya mikoa na tutakuwa tunawaona live hapa, na unaweza hata ukawasalimia huko waliko.
Asante. Kwa jina naitwa Malik Masudi. Tunaposema ni mkutano mkuu maalum ni kwa sababu tunafahamu kulingana na katiba kulingana na katiba ya Chama cha Mapinduzi, mkutano mkuu wa mwaka huwa ni mara moja kwa mwaka, lakini huu ni maalum kwa sababu baada ya kuwa aliyokuwa mwenyekiti wa CCM ndugu Abdulrahman Kinana kuomba apumzike baada ya kuwa amefanya kazi nyingi kwa muda mrefu.
Tayari watu wanatufuatilia, wanakusanyana CCM Dar es Salaam, piga makofi kwa mkoa wa Dar es Salaam.
Sasa Chama cha Mapinduzi lazima kiwe na safu iliyokamilika.
Watu wanakusanyana foleni Mwanza, wanafuatilia mkutano huu.
Kwa hiyo ndio kinaamua kwenda kuitisha mkutano maalum wa kuweza kwenda kumtafuta au kumpitisha jina la makamu mwenyekiti kuweza kumsaidia Mheshimiwa Rais, na hasa kuzingatia tunaenda kwenye uchaguzi mkuu wa 2025 mwaka huu.
Watu wanakusanyana Mbeya, wanafuatilia mkutano huu, utaungana nao. Watu wanafuatilia mkutano huu wako Arusha, tutaungana nao.
Kuna majina kadhaa ambayo tayari watu wameanza kupenyezeana kama hisia, wengine wakibashiri kwamba huenda tukawaona labda baadhi ya mawaziri wakuu wa zamani wa nchi hii, lakini watu mashuhuri kama wana CCM nguli kabisa ikiwemo Bwana Steven Wasira, kina Pinda na wengineo, pengine hata aliyewahi kuwa mwenezi Polepole naye pia za ndani zikitaja huenda wakajitokeza ama wakapata nafasi hiyo.
Tabora hivyo hivyo, na Mapinduzi Square Zanzibar wanafuatilia, tutaungana nao. Mapinduzi, Mapinduzi! Kwa hiyo ndio maana nikasema mkutano huu umeandaliwa vizuri, ni mkutano wa kihistoria. CCM oye!
Katika haya majina
Mheshimiwa mwenyekiti wetu wa CCM
unaona hiki kinachozungumza kinaweza kutokea kweli?
Kwanza Chama cha Mapinduzi ni chama kikubwa ambacho ni chama kikubwa kina hazina ya wanachama wengi.
Taifa Dr. Samia Suluhu Hassan, tunaye pia makamu mwenyekiti wa CCM Zanzibar Dr.
Kwa hiyo hii kinachofanywa na baadhi ya watu kutabiri ni mitazamo tu wao ambao wanaiamini kulingana na wanavyoona au kaliba ya hizi sifa za viongozi.
Hussein Mwinyi, katibu mkuu wa Chama cha Mapinduzi Dr. Emmanuel Nchimbi na manaibu makatibu wakuu wa bara Bongera na Diwani Zanzibar, wajumbe wote wa kamati kuu mko hapa.
Mheshimiwa Wasira ni kiongozi mkubwa ambaye ametengenezea heshima katika chama kwa muda mrefu tangu enzi za hayati baba wa taifa mpaka sasa, lakini pia alishakuwa mjumbe wa halmashauri kuu, alishakuwa mjumbe wa kamati kuu na halmashauri kuu ya CCM, lakini Mheshimiwa Mizengo Pinda ni mjumbe wa kamati kuu na halmashauri kuu ya CCM mpaka sasa hivi, kwa hiyo ana uzoefu wa kutosha.
Katika wajumbe wa kamati kuu tunaye Dr. Isidori Mpango, makamu wa rais.
Mheshimiwa Polepole ni kiongozi ambaye alishakuwa mwenezi wa chama hiki, lakini pia ana nafasi kubwa.
Tunaye Kassim Majaliwa, waziri mkuu, Abdullah Suleiman, makamu wa pili wa Zanzibar, mjumbe mwalikwa mkoa wa Vikweko.
Kwa hiyo majina hayo anayotaja ni mitazamo ya watu, lakini Chama cha Mapinduzi kwa sababu kina hazina kubwa ya viongozi, kwa hiyo maana yake ni kwamba yeyote atakayekuwa ameteuliwa tunaamini chama kitatuwekea mtu sahihi, na ndio maana tumeona jana Mheshimiwa Rais kama mwenyekiti aliweza kuongoza kikao cha halmashauri kuu kuweza kubariki ile jina la makamu mwenyekiti, na tayari najua sasa hivi mpaka sasa hivi makamu mwenyekiti ameshajulikana kwa sababu tayari jina lake lishapelekwa kwenye halmashauri kuu na wajumbe tayari wameshalipitisha jana.
Tunaye Dr. Abdul Hassan Spika Bunge na Hussein Maalim, wenyeviti wote wa jumuiya za Chama cha Mapinduzi, wajumbe wa halmashauri kuu ya taifa mlioko hapa, wajumbe wa kamati, mwenyekiti mstaafu na rais wa awamu ya 4 Dr. Jakaya Mrisho Kikwete, Amani Abeid Karume, rais mstaafu wa Serikali ya Mapinduzi Zanzibar, Dr.
Kwa hiyo leo tunacholetewa hapa wanachama na wajumbe mbalimbali ni kuweza kuidhinisha ile jina ambalo kamati kuu ya halmashauri kuu imepitisha, lakini pia halmashauri kuu ya CCM taifa imepitisha.
Mohamed Shein, rais mstaafu wa Zanzibar, makamu mwenyekiti wa CCM wastaafu mlioko hapa, makatibu
Kwa hiyo naamini yeyote atakayeletewa, sisi kama wanachama tutampokea na tutamuunga mkono kwa sababu tunajua ni mtu makini ambaye ameaminiwa na chama chetu cha Mapinduzi.
Mbali na wanachama, wananchi wa kawaida wananufaikaje na mkutano huu maalum kwa hapa Dodoma?
wakuu wa CCM mlioko hapa, namuona mzee Makamba, Mkana, Bashiru
Watu wananufaika kama unaona sasa hivi watu biashara zinafanyika kazi kwa kiasi kubwa hapa, zaidi ya watu umesikia zaidi ya watu 5,000 wameshiriki hapa. Kwa hiyo watu wa bodaboda wamefanya kazi kwa kiasi kikubwa, watu wa mama ntilie babarishi hapa wanafanya biashara hapa, kila biashara inafanyika hapa.
Chongolo wako hapa, makamu wa rais mstaafu Dr. Balama yuko hapa, mlioko hapa, maspika wote wastaafu wa Bunge la Jamhuri ya Muungano, mama wa Kristo mlioko hapa,
Tangu tarehe 15 wajumbe wakiwa wanaingia mkoani Dodoma wamekuwa wakihitaji mahitaji mbalimbali, nguo na kadha wa kadha. Kwa hiyo biashara imekuwa kwa kiasi kikubwa Dodoma, lakini mji umechangamka, umeona kila sehemu kumependeza, wageni ni wengi, kwa hiyo kila sehemu kumependeza.
Kapo Janet, mwenza wa mwenyekiti wenu na rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, wakuu wote wa vyombo vya ulinzi na usalama mlioko hapa, na wale wote wastaafu wote mlioalikwa.
Kwa hiyo mzunguko wa pesa umekuwa ni mkubwa. Kwa hiyo naamini hata wana CCM na Watanzania wote kwa jumla wanatamani kila mwaka uwe mkutano huu wa CCM unafanyika Dodoma ili kuweza kukuza uchumi wa mkoa wetu wa Dodoma. Shukrani. Asante sana.